What's good, my people? Kitu kizuri na kikubwa zaidi ni kwamba wajanja wote right now tayari wamekwisha kusanuka na subscribe The Minute TV kwa ajili ya zile info zote amazing konki ambazo zinapatikana kupitia chimbo moja tu in town. Nazungumzia The Minute TV, and of course hata wewe hujachelewa, time yako inaweza kuwa sasa hivi. Subscribe alafu bonyeza alama ya kengele ambayo tunaona chini ya video ili utishe kwa kuwa wa kwanza kupata zile info zote ambazo tunakushushia on time kupitia The Minute TV. So they call me Miss Dacom. Na good news ni kwamba inawezekana wabunge ambao wanaiwakilisha Bongo Flava ama industry ya burudani hapa Tanzania ikaongezeka. Na hii imekuja mara baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mzungumzia Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, kutamani na kuisema hadharani kwamba ana wish kumuona Harmonize ama Rajab Konde Boy akiwa mbunge wa Tandahimba, akiwawakilisha wananchi wa Tandahimba kwa kuwa mbunge wa jimbo hilo. What a good news. Lakini hii kitu imepokelewa kitofauti kidogo na raia, ambapo wengi wamempongeza Konde Boy na kwa kuonesha kwamba Mheshimiwa Rais anamwangalia kwa jicho la tatu. Huenda Harmonize amekuwa ni msanii mwenye nyota ya kipekee, maana haijawahi kutokea Tanzania kwa rais kuwa na wish ama kutamani msanii awe mbunge. So maswali ni mengi like, hey, imekuwaje kwa Harmonize? Na sasa hivi kama tunavyoona Harmonize amekuwa anatumika sana kutumbuiza inapotokea sherehe kubwa za kiserikali. So design kama nyota ya Konde Boy inaendelea kung'ara hivi, and inakuwaje kuhusiana na muziki? Ataweza kufanya vitu vyote viwili? Ataweza kumaintain? Maana tumeona hapo nyuma wasanii ambao wameshajiingiza kwenye siasa, namzungumzia Professor J, namzungumzia Sugu. Kidogo imekuwa kama wako down hivi baada ya kuingia kwenye siasa. Ni kama mziki wameweka pembeni hivi, imekuwa ni ile kugusagusa kidogo kwa Professor J, lakini Sugu yeye ni kama amesha quit kabisa kwenye muziki na amebase kwenye siasa. So swali la kujiuliza ni kwamba itawezekana kwa Harmonize ku maintain kufanya muziki at the same time kufanya siasa? Hiyo sio swali langu, lakini pia wewe unaweza ukaniandikia chochote kile ambacho unakifikiria kutokana na issue hii hapa ya wish ama matamanio ya Mheshimiwa Rais kumuona Konde Boy akiwakilisha Mtwara kule bungeni, au vipi eh? So hiyo ni good news, na mimi binafsi nitoe pongezi za dhati kwa Harmonize. Bado hajawa mbunge, lakini wanasema nyota njema huonekana asubuhi eh? Kama kiongozi mkubwa, rais ambaye tunamwangalia, rais wa wanyonge, anakutazamia kwenye mambo makubwa kama hayo eh? Si huenda inawezekana, inaweza hata akapewa jimbo, yani ile viti maalum sasa ikawa kwa upande wa wanaume, si inawezekana eh? Anyways, yote kwa yote, hongera Konde Boy kwa kuangaliwa kwa jicho la tatu. Huenda ukafanya vikubwa zaidi kama ukiwa mbunge. We all wish that. Na 2020 imekaribia, kwa hiyo kama utataka kutangaza nia fresh tu, na imani kabisa mashabiki zako wapo kwa ajili ya kukupigia kura, so all the best kama utaingia kwenye siasa, keep it up. Lakini pia tutahitaji kuendelea kukusikia kwa sababu tayari tushanogewa na sauti yako na vionjo vyako kwenye Bongo Flava. So you good to go and wish you all the best. Hiyo ndo kitu ambayo niko nayo right now. Sina mambo mengi sana, lakini cha msingi na cha sekondari zaidi, keep in The Minute TV, endelea kuifuatilia. Lakini kule kwenye chimbo zetu Facebook, Instagram pamoja na Twitter, Facebook na Twitter The Minute TV, lakini Instagram ni The Minute TV. Tukae humu au vipi eh? Till next time, bye bye.